Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
So tunataka kuzungumza naye ili tujue mawili matatu kutoka kwa jamaa yetu. Kaka, mambo vipi?
Safi sana sasa.
Kama kawa.
Kwema kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Michael Jackson Swear.
Michael Jackson.
Swear.
Okay, hongera sana pia na pole kwa sababu nimesikia stories za kwamba umepoteza simu.
Ya, ni hakika kweli, maana nilipita kwenye pressure ya watu, afu na nilikuwa na hamu sana na hii picha nilichora nini, nikajua kwamba siku moja nitakutana na Diamond yani. Picha nilichora, nilitumia muda mwingi nikakaa chini nikaiandaa, ila nilikuwa nawaza kabisa kwamba aidha kwenye japokuwa nilikuwa nimepanga kwamba kwenye tamasha la Wasafi Festival mwisho kwamba ndo taenda nayo ile picha kwamba nikipata nafasi nitamuonesha, ila kwa kuwa ilitokea hii ya katikati hapa, kwa ndo nikawa nimekuja hivi leo hii.
Okay.
Sema nashukuru sana, na nashukuru sana.
Okay.
Wewe ni mchoraji?
Ndio ni mchoraji.
Kwa nini ulimappreciate sana Diamond? Maana hapa tumeona wameperform wasanii wengi ila wao wameamua kumappreciate Diamond.
Na yani ukizungumzia kwa wasanii sio siri. Kwa wasanii yani unaanza na Diamond kwanza afu na wengine wanafuata kwa sababu gani? Maana Diamond kwanza hata ameaso sana pia. Na mpaka amekuja kusimama. Kwa sidhani kama atakuja arudi nyuma. Na ukiangalia hata wasanii wengine pia wanaokuja na hata waliopo, wao wanatamani sana kufika alipo Diamond.
Okay.
Ni moja icon nzuri sana Tanzania tu, East Africa, na bado anaipeperusha sana bendera. Ukiangalia hata kwenye lugha ya Kiswahili nyimbo zimeimbwa, kuna wasanii wengine sasa hivi nje kule wanapitisha Kiswahili mle. Yote ni kwa sababu ya nani? Ya Diamond.
Okay. Natamani kujua kwamba hii ni mara ngapi umekuwa ukitafuta tobo la kukutana na Diamond kumkabidhi picha, au ndo picha yako ya kwanza umemchora na umefanikiwa kumpa?
Na hii ni picha yangu ya pili. Picha ya kwanza nilichora kipindi nipo Morogoro shuleni. Na yenyewe nilichora tu nikawa nimeweka sehemu nilipokuwa naishi, ila sema sikupata bahati ya kutoka kule kwa sababu ya mambo ya kishule. Ila baada ya kuja Dar es Salaam kwenye mwezi wa kwanza mwaka huu, kwa nikawa nimepanga, nikawa nimefanya juu chini yani kuiandaa hii picha.
Okay.
Nikakaa nayo ili mwisho wa siku nikija kuonana naye nimkabidhi.
Okay, hapo umesema kwamba umeamua kuanza na Diamond kwa sababu ndo msanii namba moja kwa upande wako hapa Tanzania. Sasa natamani kujua labda msanii anayefuata ni nani?
Kwa msanii anayefuata naye mkubali, japokuwa nakubali Wasafi wote, lakini msanii naye mkubali sana ni Mbosso. Mbosso namkubali sana, maana ni msanii ambaye ukisikiliza mashairi yake na nyimbo zake, afu na sasa hivi kidogo anabadilika, anatuimbia mapiano, anatuimbia nyimbo za kuchangamka, kwa hiyo namkubali sana.
Okay. Speak about moment ya wewe kupanda jukwani na kukutana sasa na Nasibu kwa mara ya kwanza. Umefeel vipi kukutana na Diamond anakuita, unakutana naye na akakukumbatia na nini, umefeel namna gani?
Yaani siamini yase. Maana ukiangalia artists wengi tunahasa sana mtaani.
Mpaka unatoka mtaani na picha yako ulizani ingeweza kumfikia Diamond kwa siku ya leo?
Nilikuwa naamini, alafu japokuwa nilikuja, ila nilipoanza kuona wasanii Wasafi wakipanda kuanzia D-Voice, nikajua kabisa hapa, na nilikuwa na imani kwamba hapa Diamond lazima atatokeza.
Okay. Let's say kwamba leo umefanikiwa kuonana na Diamond na amekuzawadia pale jukwani. Unaweza kutueleza ni kiasi gani ambacho Diamond amekupa labda?
Sijakihesabu.
Hapana.
Sijakihesabu.
Ila kwa haraka haraka ulivyoona wewe ile minoti inaweza ikafika ngapi kwa akili yako?
Inaweza kuwa laki na sehemu hivyo.
Hela aliyokupa Diamond inafikia thamani ya picha uliyomtengenezea?
La hapana, yani ile picha nilichora kwa upendo, ndio maana ilikuwepo ndani.
Okay.
Ile picha nilichora kwa upendo kwamba ni msanii ambaye anaendelea.
Na Diamond ana picha nyingi hivi, why ukapenda ile?
Nilipenda kwa sababu ni picha ambayo niliangalia Instagram yake, ni picha ambayo ilikuwa ni kubwa. Hapo kama ni picha ambayo ilikuwa ni kubwa, hapo kama nikichora, maana mara nyingi si wachoraji, ili ukichore picha ya mtu ili ionekane kwamba mtu ajue kwamba yule ni fulani, lazima iwe picha kubwa. Maana ukichora picha ndogo kidogo inakuwa haina ndeni. Niliangalia ile picha nikaipenda, jinsi rasi zake zilivyokaa, yani kweli ni Simba, ni Simba kweli.
Na kwa nini ukufanya colored ukaamua kufanya black and white?
Ndio maana nilipenda. Nilifanya black and white kwa sababu ni picha ambazo kidogo naona kwenye trending, ni picha ambazo ni nzuri. Hata kwenye macho ya watu naamini zinapendeza.
Ndio maana sasa hivi utaona kuna wachoraji wengine wanaochora hizi picha za penseli, realistic drawing hizi. Ni picha ambazo zinapendeza sana za black and white.
Okay. Swali langu la mwisho kwako, una ombi gani kwa Diamond nje ya hicho kiasi cha fedha ulichopewa na labda kuonana naye pale jukwani?
Ya, sema mimi ombi ambalo nilikuwa namuomba kwanza nimepata ajali naweza nikaiita ya simu. Hapo hii simu mimi nilikuwa naitumia kwenye mambo ya kuchoraji haya, maana mle kuna faili ya nandi grid ile ambayo nikipachika picha nachora, ila kwenye kupita pita pale kwenye msongamano wa watu wakawa waone wakawa wameichukua.
Na ilikuwa simu aina gani?
Nandi Phoenix 48.
Kuachana na lebo ya WCB, ni msanii gani ambaye unamappreciate aliyoko lebo ya different na WCB?
Ya nanili Vanilla naye napenda nyimbo zake.
Tutegemee Day of the End utamchorea Vanilla na hii picha yake.
Siku ikitokea kama wakitokea watakuwa karibu, wana tamasha lao, wana nini, nitafanya. Ndio.
Okay, big up sana.
Asante, shukrani.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.